Moja ni jezi bora, kwa hiyo na ndio maana nimesababisha nimeamka salama, kwa na afya njema, na nitumie nafasi hii. Kila mwandishi wa habari anajisikia kuongea na mimi leo aje.
Wacha. Bwana Kisugu ule bwana ule uzi bwana, wakati of course hajatambulisha mchezaji alivyowekwa pana ule uzi, mjadala umekuwa mkubwa, comment zimekuwa ni positive sana, watu wanasifia sana. Tutegemee kuona jezi ambazo zitakuwa bora sana Afrika.
Yes. Ubora wa Simba ndio huu na ukubwa wa Simba ndio huu. Tunapoamini klabu bora katika bara la Afrika lazima ifanye mambo yako kwa ubora uliokuwa hali ya juu. Naamini hata Simba wakati wanakwenda kuingia contract na mtu wa jezi kwa maana Jerut, walijaribu kutafakari na kuangalia vitu vingi sana, kuona namna ambavyo huyu bwana anaweza kuendana na ubora wa klabu. Kupitia CEO wa Simba Madam Zubeda alijiaminisha na akajiridhisha kwamba Jerut kupitia CEO wao Rwegasila wakaamini kwamba ana uwezo mkubwa wa kuivalisha moja katika timu bora katika bara la Afrika. Leo hii hakuna mtu ambaye aliyebeza, na kama ingekuwa ngumi tunasema zile jezi ni pambano la utangulizi. Bado main card.
Bado kwa ile ni utangulizi.
Yes.
Mna test tu vitu. Zipo zenyewe.
Kwa mara ya kwanza jana, Mungu ushahidi, maneno yanalisikia. Nimepokea simu kutoka kwa watu wa Yanga 60 hawapungui. Wanahitaji kuona jezi za Simba na wanahitaji kununua jezi za Simba kwa ubora wake.
Kisugu. Watu wa Yanga, mashabiki wa Yanga, lakini sio wale ambao tunawafahamu.
Yes, yes. Yupo mmoja.
Katika wale kwenye ile list yako.
Yes, yupo. Yes, yupo. Yuko kijana mmoja, sio vizuri kumtaja jina ila nitataja sifa zake.
Yupo. Yupoje huyo?
Anapenda sana kuimbaimba.
Atoka Fumao.
Sijui unasema wewe sio?
Fumao ni Fumao tu. Kwa hiyo msimu kwenye jezi wananchi wajipange. Hapo au sio chana yule nani Kisugu. Yule ndugu yao yule wanatengeneza jezi.
Sisi tunachokiamini kama nilivyosema awali, ile ni pambano la utangulizi. Wanasimba wakae kwa kutulia, jezi zinakuja zenye ubora mkubwa.
Rasha rasha. Umeziona? Unasema ubora mkubwa umeziona?
Mavara huwa mimi sibahatishi, unajua kwenye zungumza.
Sasa unasema jezi bora umeziona Kisugu?
Mavara leo kama anayehusika na jezi anatoka mbele za watu, anaongea ninyi waandishi wa habari kupitia maiki zenu na kamera zenu kwamba jezi hizi tulizozitoa ni kwa ajili ya mazoezi, na ndio maana nikasema kama ngumi basi haya ni mapambano ya awali, lakini siku zote kwenye ngumi kuna kitu kinaitwa main card.
Kwa hiyo mna test mitambo tu pale.
Yes, tuna jezi bora na tuna wachezaji bora. Lakini niseme jambo moja tu, leo niko hapa na nimekuiteni kwa ajili ya kumfundisha mtu mmoja anaitwa nani? Nazareth, unamuita nani? Nazareth Upete. Yaani leo waandishi nimekuiteni ili nipeleke somo na kumfunza mdogo wangu Nazareth Upete.
Upete tena? Upete kafanyaje tena?
Pete tena.
Kijana wako yule bwana amefanyaje tena?
Ameakanyaga.
Mmoja katika vijana Upete na mkubali katika uchambuzi ni yeye. Lakini kuna muda mwingine Upete asije akalopoka katika watu wafanye vitu research.
Nakusikiliza Kisugu.
Upete ni mchambuzi, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ndio. Na commentator pia.
Leo Upete ameshindwa kung'amua. Upete amekubali kuingia kwenye propaganda za kusema kwamba Singida umetoa mchezaji bure umempeleka Simba Jonathan Sowah. Upete. Leo Farahani Kiampa ameingia kwenye propaganda hizo amezikubali. Sasa mimi najiuliza hao ubora wao uko wapi?
Kwamba sio wa bure.
Sasa leo nawafundisha wende wakafanye research. Kuna timu inaitwa Al Nassr Benghazi kutoka Libya. Hawa ndio walikuwa na haki zote za kumiliki Jonathan Sowah.
Kisugu.
Tulia Mavara.
Wao wamesema wametoa bure.
Tulia. Tulia Mavara.
Wenye mchezaji wao.
Mavara mimi natoa elimu ujue.
Ndio.
Mimi natoa elimu.
Sawa, ndio tunataka point kwa point.
Na hapa elimu yangu namkusudia Nazareti Upete, hapa elimu yangu namkusudia Farahani. Kwa nini nawakusudia? Kwa sababu hawa ni watu ambao ukiwafundisha wanafundishika.
Wengine hawafundishiki.
Siwezi kumzungumzia Hansi, mimi hawezi kufundishika.
Memko kwa hiyo.
Nilichosema kuna timu inaitwa Al Nassr Benghazi ya Libya ndiyo yenye mamlaka ya kumiliki mchezaji alikuwa anaitwa Jonathan Sowah.
Kwa atulie.
Jonathan Sowah alikuwa Singida kwa mkopo na uangalizi ambao ndani ya mkataba wake walikubaliana kati ya Al Benghazi na Singida kama mchezaji ana uwezo wa kuongeza mkataba wa mwaka mmoja baada ya miezi 6.
Ipo na mpya.
Waandishi nanyi mnachangia kutengeneza propaganda kubwa kwenye mpira wetu wa nchi. Leo kama mimi Kisugu najaribu kufanya research, najiridhisha, nyinyi iweje waandishi mnaingia kwenye propaganda, mnathibitishiwa, mnaambiwa Jonathan Sowah amepelekwa Simba. Sasa ngojea kabla tujaangalia mkataba wa Jonathan Sowah kutoka Al Nassr Benghazi ya Libya, tuangalie akili zetu za kawaida za saa 7 tu.
Tupe hizo akili za darasa 7 sasa.
Singida Black Star wanashiriki katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF mwakani. Ndivyo?
Ndio.
Ukiwaangalia Singida katika akili ya kawaida, wanapokwenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika, akili ya kawaida wanahitaji kufanya vizuri, wanahitaji kwenda kufanya vibaya.
Vizuri.
Sasa kama unahitaji kufanya vizuri na kuaje unampeleka kwa mtu ambaye anaoshiriki katika mashindano hayo hayo bure?
Sawa Kisugu.
Mavara, tuliza akili yako unapoongea na Kisugu.
Akili yangu imetulia.
Achana na huyu Jones huyu.
Nimefanyaje?
Moja katika watu wa wale wale wafuti kafuti kafuti na futi kafuti kafuti, Jones yupo.
Ah, yumo pia. Achana naye wewe. Mimi nimetulia Kisugu.
Leo Mavara lazima tuzungumze. Jones lazima tuzungumze ukweli. Nimesema tulete akili ya kawaida. Singida wanashiriki katika mashindano ya shirikisho barani Afrika. Mategemeo ya Singida kufanya vizuri. Singida wana mahusiano gani na Simba kiasi kwamba wachukue mchezaji bure wampeleke wapi? Simba.
Sawa Kisugu, tumekuelewa.
Acha tulia Mavara, kama nakuuma vumilia. Kuna mengi nataka kuyazungumza katika haya.
Ila sio Kisugu, si limeisha?
Tanzania inapotoshwa.
Limeisha. Limeisha.
Watanzania wanaingizwa kwenye propaganda za mpira.
Wamekuelewa Kisugu.
Leo nataka kuzungumza na kutoa ushahidi yoyote wa Singida. Akibisha aje, ushahidi nao, yuko mchezaji kapelekwa bure Yanga.
Mchezaji tena.
Nani?
Yes, kutoka Singida.
Mchezaji nani? Nani?
Siko na mchezaji katangazwa jana, si juzi.
Mwenda. Kama jana ni Mwenda.
Ah, yule ambaye alikuwa kwenu.
Juzi Max.
Si Mwenda kana nini? Mwenda.
Leo Simba Sports. Na nawaambia wana Simba, Jonathan Sowah tumemnunua, waachane na propaganda hizi.
Tuweke nukta sasa.
Kabla kuweka nukta, mmemnunua na kati barua Singida inasema wamewapa kwa makubaliano maalum.
Nimesema mimi, nimezungumza, nimetoa mifano iliyokuwa hai tena midogo tu. Aje mwamba yo.